Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Maana huyu ni Krunoslav, kocha wa Pyramid ambaye ni ndio bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo amezungumza kuhusiana na kikosi cha Young Africans pamoja na utatu wao wa Pacome Zouzoua, Prince Dube pamoja na Depu, yani PDD. Yes, ni utatu ambao unachekesha of course, lakini kuna mtu atakuja kupigwa vibaya mno. Yani huu utatu utakuja kuupiga mtu vibaya. Washakandamiza mtu goli 6 hapo. Alikuja kichwa kichwa kutoka huko Kigoma, akapigwa goli 6 hapo. Sasa hivi hana chake, ameruhusu bao nyingi sana kwa Young Africans. Sasa huyu ni kocha ambaye alisajiliwa pale Pyramid kwa lengo kubwa ni kuifanya Pyramid iwe bingwa na kweli katimiza, na ni moja kati ya makocha ambao nawapenda sana kwa sababu wanaujua mpira na wanasemaga ukweli. Huyu kocha bwana ndiyo kocha wa kwanza ambaye alipendekezaga Fiston Mayele asajiliwe kutoka Yanga kuja Pyramid. Kwa hiyo anawajua vizuri Young Africans na anawafuatilia sana. Inawezekana bado anaangalia watu wa kuwachukua pale Young Africans kwenda pale Pyramid. Sasa kwenye interview morning hii asubuhi kabisa akizungumza na vyombo vya habari, na wao wakiwa wanajiandaa na mchezo wa kibabe zaidi ambao wanaenda kucheza huko dhidi ya Al Hilal Omdurman, basi na wao wana mechi zao, lakini ametoa ya moyoni akizungumzia ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans kutegemewa kwamba anakuja pale Misri kucheza na National Al Ahly. Basi kocha anasema kwamba yapo mengi ya kujifunza. Utamsikia katika video hii akiwa anazungumza akitoa ya moyoni kuhusiana na klabu hiyo ya mabingwa Young Africans, lakini pia klabu ambao wanaenda kucheza nao pia ni klabu ya kibingwa zaidi. Kumbukwe kucheza na National Al Ahly pia ni mtihani mwingine ambao kila mtu huwaga, mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiuogopa. Yaani ni mtihani ambao people they fear to meet with it. Yaani watu wanaogopa sana kukutana na mtihani ambao upo, yani mtihani wa kucheza na National Al Ahly. Sasa maswali ambayo tulimuuliza ni kuhusiana na mapokezi ya wapinzani wa National Al Ahly. Kumbukwe Piramidi ni wapinzani wa Al Ahly. Sasa anaulizwa kwamba Young Africans anakuja kucheza na Al Ahly, mtaungana na Young Africans muache Misri, lakini pia Young Africans unamuona akitoboa, na vipi kuhusiana na safu ya ushambuliaji Young Africans, kwako unaionaje? Maswali matatu tu. Anasema it's crucial and very, very important thing. Young Africans, the one among of famous club and active club in Africa. We saw their performance in the previous match. Most opponents lose results once they meet with Young Africans or their purposes, and we understand that Young Africans have most abundance of quality player that they sign in a small win. So that signing makes Young Africans to still the giant club because they have a spirit of fighting. We saw match against FAR Rabat, also we saw match against JS Kabylie. They shown us quality match, quality games, very fantastic club. Then have a spirit and passion. Also, they play in chemistry. So every club that they meet with the Young Africans, I think they have thing to learn from there also, and also they get some exercise how to attack, because Young Africans have good defending line and also have best midfield line and the striking line. So now the line is a Pacome Zouzoua, also there's Delson Aurelio, Mary Laurindo Depu, and also there is a Prince Dube Mpumelelo. Also they form the forward line that have best quality. Without to forget Maxi Mpia Nzengeli. So I see Young Africans with National Al Ahly, anything can happen, but according to the approach, because Young Africans comes as a second club, not first club. So National Al Ahly, if they will not be care, will be punished with the Young Africans. Kocha huyo wa Pyramid anasema amewashuhudia Young Africans kwenye mechi zao kadhaa na amewahi kukutana nao. Ikumbukwe aliwahi kuwapiga goli 5 aggregate, 2 uwanja wa kule Mwanza CCM Kirumba, goli 3 kule Suez Kanali. Lakini sasa anasema kwamba anawafahamu vizuri Young Africans wa sasa ni wale ambao wana moyo wa kujitoa, wanajituma na kupambana, wanacheza kwenye kiwango, lakini pia nafasi wanatoa na kuachia, na wanajua nini ambacho wanapaswa kukifanya. Hii ni Young Africans ambayo imeshashtua klabu nyingi sana Afrika, kwa maana ya beki yao ni nzuri namna ya kuzuia, kiungo chao ni kizuri namna ya kuchezesha, lakini forward yao ni nzuri namna ya kumalizia. Wana Pacome Zouzoua, wana ingizo jipya Delson Aurelio Laurindo Mel Depu, wanaye pia Dube, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. So Young Africans inakuja kama timu ya pili ambayo ina malengo ya kushinda na ina kila sababu ya kushinda. Naona upinzani mkubwa sana na ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zikiwa na ushawishi mkubwa barani Afrika. Huyo ni kocha wa Pyramid kutoka kule Misri akiwa anazungumza. Ikumbukwe tu mechi ni tarehe 23 ya mwezi huu wa kwanza, Young Africans dhidi ya National Al Ahly. We huogopi? Welcome to the show. Wao wanasema tunabonda kichwani, lakini Al